Hiyo kitu ilifanyika Pipeline kweli jana bana. So jana usiku at around saa 4 hivi bana, hapo area za Kware bana, hapo stage mpya, nasikia kulikuwa na msee ametulia makejani na mtoto wake na wife bana. Na wife alikuwa anapika walai jo. So kwa hiyo process bana, nasikia gasi lilipuka design nyingine hapo ngori manzee. Wenye walikuwa hapo wanasema bana, hiyo mlipuko ilipita na ukuta zote mbili, hii ya huku na ingine ya huku walai jo, na ikapita mpaka na mlango na madirisha. Imagine. Kitu inashtua kabisa bana ni ati after kuli explode, bibi huyu msee bana alirushwa na hiyo mlipuko kutoka huko first floor mpaka chini bana, kaanguka akapasuka kichwa mara mbili walai jo, akadedi bana. Lakini huyo mzee na mtoto wake bana waliponea, waliumia vibaya sana, wakakimbizwa OC. So kitu inashangaza sana ni ati bana, after kulilipuka hakukuwa na any sign ya moshi. Alafu mimi nashangaa kwani gasi inalipuanga msee hivyo vibaya walai jo, yani ilipuke ipite mpaka na ukuta yote bana na balkoni mzima. We, inashtua sana bana. Wakati tunaenda kubuy gas pia tuangalie ni gas gani tunabuy juu of late bana, kumekuja magases mingi aje, zingine nao unajua ni fake walai. Mwangalie pia ni brand gani mnabuy gas bana. Juu mnaweza buy gas hivi hivi walai kuwalipukia design nyingine noma manzee. Unaona kama huyo wife alipoteza maisha hivyo kwa Pipeline. Eh, pole sana bana. May her soul rest in peace na Mungu asimame na familia yake manzee. Inauma si ati nini bana.
Taifa linakulilia, kanisa linakulilia, familia inaomboleza. Nenda, vita umeimaliza.
Simanzi zimetawa, umelala kama utamka. Hivi ni kweli ume
Manze hata sijaelewa mimi nini inaendelea. Yaani dirisha mlango inang'olewa. Wanasema ni ngazi na sioni moshi. Au hii plot bana hata inastahili ifungwe hii, inastahili angaliwe. Hii plot iko hapa. Iko hapa Pipeline hapa hii plot. Inastahili ichunguzwe hii plot. Unaona venye iko? Eh, manze hiyo ni kafara tu direct hiyo. Hii plot inastahili ichunguzwe hii. Mama mwili yake ndio hiyo imekujiwa. Na hiyo anawekwa.